Wewe unaenda wapi?
Shida nini asubuhi tu?
Shida nini? Wewe tena usiniambie shida nini, kwa sababu shida unaijua.
Tatizo nini?
Tatizo ni unaniachaje mimi pale ndani?
Kwani si unajua kabisa mimi naenda kazini sasa hivi asubuhi?
Ah, unaenda kazini? Sawa, unaenda kazini. Unaniachaje mimi hapa ndani?
Nakuachaje? Nimekuachia shilingi 2000 mezani. Tumia hiyo siku ya leo.
Sasa hiyo 2000 mimi inanitosha?
Ndio nilichokipata.
Hapana. Yaani nimechoka. Mimi uwezo kaniachia 2000 hainitoshi. Hivi mume wangu maisha tutaendelea nao hadi lini? Eh? Tutaendelea nao hadi lini?
Mwanamke una gubu.
Na gubu. Yaani wenzangu ukiangalia maisha ya wenzangu ni mazuri, watu wanaachiwa mapesa na mapesa. Eh? Watu wana TV, masofa. Ukiingia chumbani hadi mwenyewe unajisikia. Hebu ingia chumbani kwetu sisi. Kila siku mkeka, kila siku kweli mume wangu.
Eh, ndio tunajitafuta.
Wewe uko kazini unafanya kazi unaenda kucheza.
Kwani shida nini? Ndio natarajia nikipewa hela ndio hicho kidogo kinachokuja.
Nimechoka. Yaani kila siku kujitafuta, kujitafuta gani kwa ambapo kila siku hujipati? Kila siku unajitafuta hujipati, lini utajipata mwanaume?
Kweli nimeamini. Mama alinishauri sana sana kwa ubora kwamba nioe yule mwanamke anayetaka. Lakini nimekuwa wewe ninayekupenda mwenyewe kwenye moyo wangu na ninyanyasa na kunitesa. Mambo gani sasa?
Yaani bado. Nakwambia hivi. Nipe mchongo. Yaani mimi sikuelewi.
Baki na hiyo hiyo 2000 ndani.
Ah ah, wewe hapana. Nimekwambia nipe hela.
Nimesema hivi, baki na 2000.
Mimi siwezi kula 2000 wewe.
Niache bwana.
Sasa subiri. Wewe.
Nani atawatetea aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu.
Niambie baby.
Na wewe unajua wewe. Hii Mr. Bambua, hii Mr. Bambua.
Mbwacha bwana.
Ni kocha.
Wewe umeenjoy.
Hakuna namna ulikaa juu pale. Ya unaingia namna wewe, unajua.
Nini tena? Lazima uenjoy.
Umezaliwa wapi wewe?
Unakujua?
Bwana unajua hiki kiwili lakini masampo.
Acha bana.
Sikuacha.
Mimi pia siwezi kukuacha.
Shughuli najua wewe.
Ah, vipi?
Kama kama.
Sogea huku. Wewe nani? Wewe nani? Unajua, si ndio?
Huyu.
Wewe fundi.
Huyu unajua nani mume wangu basi? Huyu ni mtoto wa mjomba wangu.
Yaani usinifiche chochote. Mtoto wa mjomba wako akusifia unajua, si ndio maana yake?
Sasa si unajua tena utani mwingi.
Utani gani huo? Yaani mtu anatikisa mpaka kiuno ya kwamba inaonekana kabisa, si ndio?
Hamna.
Mmetoka kufanya mambo yenu, si ndio?
Hapana mume wangu.
Ameenda vingapi? Haya baba, umeenda vingapi? Baba funguka, umeenda vingapi?
Ah, kimo kienyeto.
Yaani kimoja tu. Ndio unajivunia, yani nguvu zako zote kimoja.
Kimoja.
Kwa mke wa mtu.
Amma blaza. Amma blaza.
Eh?
Haya, hapana.
Kwa mke wa mtu unaenda kimoja. Kwa mke wa mtu. Kwa hiyo kaka yako huyo. Ubinamu yenu, si ndio? Sikiliza. Nyie ndio mnaotafuta tuwape dawa. Yaani wewe unataka upewe dawa. Sawa? Wewe unatakiwa upewe dawa. Na hiyo dawa ni haya. Ndio hivyo. Mama, yaani na ujanja wako wote. Mimi nikajua labda una mtu ambaye handsome boy, ana hela, ana gari nje kapaki. Yaani unamchukua huyu, ndevu zenyewe cheki zimechoka. Hana chochote. Ah, nigie shilingi 1000 tu inatosha.
Blaza, hapo niko yani ya mdi sina hata kitu hapo mdi.
Yaani hata shilingi 1000 huna. Yaani huna hata shilingi 1000.
Yaani nimechacha kweli mdi.
Huyu ndo mwanaume. Eh?
Mimi ngoja niondoke.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu ndo mwanaume, huyu. Huyu ndo mwanaume. Hata buku hana. Na ukushungi wote huu nilivyokutoa kwenu kwa ajili ya 1000. Eh?
Ulisema yupo na wewe. Sema yupo.
Yaani na ujanja wako wote, ah, mimi naendaga vingapi mpaka yeye anaenda hicho kimoja unamsifia.
Sasa na wewe unaogopa nini kakaangu jamani?
Eh? Na kutia kofi wewe. Yaani unanusa kama paka. Mwanamke gani uliziki? Kisa tu nimeamua kukuoa wewe basi nimeyakanyaga, si ndio? Yaani nimeyatimba kwako, si ndio? Sasa sikiliza, wewe ndani, afu huyu mimi namalizana naye mwenyewe.
Blaza, blaza,
Subiri hapo wewe.
Mume wangu usifanye chochote.
Subiri wewe. Nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani.
Mume wangu usifanye chochote.
Nenda ndani. Pita hapo.
Mume wangu naomba usifanye chochote, usimfanyie chochote nakuomba.
Pita, pita. Pita kwanza, pita kwanza.
Mume wangu mwache.
Nenda ndani.
Ulisema yupo.
Sogea, sogea. Wewe umeenda kimoja. Kama nigie yebo. Nigie yebo yako moja. Mbao. Sasa hii ndio dawa. Hii ndio dawa. Nenda.
Ah, blaza, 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 sikia sasa, blaza, naomba hebu.
Nenda. Nenda. Tusisumbuane. Uko ndani kwangu nitaita hata mlinzi.
Nenda, hii ndio dawa. Hii ndio dawa yako. Na nyie vijana wa mjini mnaozoea kurukaruka kwa wanawake wa watu, hii ndio dawa yako. Mbao.
Kijana, hey, mambo vipi wewe?
Yeah. Safi.
Ah, iko toka hii njia hii, angobia sana huku mimi. Onesha hii jamaa ile pale ile pale. Iko ambia shuka bondeni huku iko angalia iko ona nyumba nzuri apartment, you know.
Okay.
Mimi iko tafuta apartment, ataka iko toa familia iko huko United States of America, iko great hapa Tanzania, ataka ishi hapa.
Ah.
Apenda hii Tanzania nzuri sana.
Yaani umeyakanyaga kwa mzungu.
Iko hapa uliza mimi iko tafuta nyumba.
Nyumba ya kupanga.
Iko taka panga nyumba kubwa, big house, you know. Taka lifta familia yangu iko United States of America, iko great hapa, iko taka ishi hapa.
Okay. Wewe unataka uishi Tanzania?
Hey. Hey, iko penda mazingira ya Tanzania, iko ingia juzi hapa, iko fika, iko lewa sana hii Tanzania, iko penda Dar es Salaam hii.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mbona kana kufananisha?
Yeah.
Wewe si ndio unaitwa Mwasopo? Wewe si mtoto wa Mzee Juma? Wewe si ndio unaitwa On D?
Juma ya nani?
Eh?
Ondia nini hapa?
Wewe si una shuti wewe na 360 wewe, wewe si una shuti na 360 wewe.
Iko mimi iko shuti.
Eh. Wewe unafanya movies, una act nini, unachekesha.
Wapi iko ona?
Wewe si Mwasopo, mimi nakufuatilia mpaka akaunti yako nimesubscribe. Haya, wewe Kiingereza tangia lini? Wewe mzungu wa wapi?
Hey, you know me, that's you gonna begin what I say.
Wapi? Wewe sio Mwingereza, lakini wewe au ndio ile namna gani? Sasa sisi tukwambie tunaishi katika hii nchi lakini sisi tunazungumza Kiingereza. You know what I say? You know me?
Ah, yani
That is my country. This is my country. I like that so much. So you
sikiliza Ondi. Yaani unajua katika maisha kuna kutafuta Ondi.
utapeli.
Ah, nilijua sasa mwamba nilivyokuona umenyoka hivyo namna gani nikajua labda kibunda kipo sasa Ondi. Ndio maana nimekuwahi hapo.
Yaani mimi nakufahamu vizuri baba, nakufahamu vizuri. Yaani nakufahamu vizuri. Yaani nakujua jua. Yaani wewe mtoto wa Mzee Juma hapo juu eti you know what I'm saying, I'm talking about. I'm gonna win, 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 Uingereza. I'm from here. You babaki wapi wewe?
Mwanangu, kawaida Ondi hivyo vitu.
Eh? Utawaibia wengine lakini sio mimi. Afu eti natafuta apartment. Apartment. Where is the apartment, man? Eh? Where is the apartment? You know what I'm saying? Eh? This is Tanzania. Tanzania, the very people is very talking about English language.
Mwamba unajua mwamba. Nimeyakanyaga hapo kwa ile Ondi. Ondi nimeyatimba hapo.
Oh, what I'm saying, what I do, me, I'm gonna see, I'm gonna hey. What, my friend? Eh?
Nimeshindwa hapo kipengele hapo, nilikuwa nataka nipige hela.
Kwa makini wewe, zungumza Kitanzania tu watu wakusaidie. Utajiokota, shenzi wewe.
We Kiko. Ah, mguu wako yaani hapa niko na kibaba hiki kingine nakileta kwako. Sikiliza Ondi.
Eh.
Chabda zisiwe nyingi. We utapeli uache mwanangu.
Sasa nimekutapeli nini?
Wewe katika milioni 6 unakuja unitumia milioni 2 mimi Kiko nayo. Mbona unajifanya una akili wewe?
Baba sikiliza. Kwanza wewe Kiingereza wapi na wapi?
Eh.
Wewe kwanza Kiingereza hujui. Haya wewe, haya milioni 6 umeijua lini?
Hiyo Samuel iliyotuma kutoka Marekani iko wapi sasa? Ya mjengo ambao tutaka nini?
Nani kakufungulia hiyo ya kwamba ujue kuna milioni 6? Au wewe umeona namba zile sita sita basi ndio unaamini ya kwamba milioni 6.
Ah, Kiko, ngoja nikwambie kitu kimoja Ondi.
Eh.
Eh? Wewe unafikiri kipofu haoni?
Eh.
Lakini ukimwambia njia haoni, lakini masuala haya anajuaje kwamba hii ni buku au hii 2000? Ondi usinichanganye.
Acha kujipeleka shimoni, sikiliza. Kwanza hapa mimi nimekupa hela. Hiyo hela mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi banda hatujajenga. Haya haya, banda hili. Eh, banda hili. Hivi nadhani yule jamaa akishuka hapa kutoka Uingereza tunamwambia nini? Kama sio wote ndani.
Ah, ile tuachane na hilo swala, wewe nipigie moja kwanza hapo ili mambo yaende safi.
Moja ipi? Mimi nimekupa zile ngapi na mimi nabaki na hizo?
Ah, wote bakiji na nne nayo Kiko nayo umenipa milioni.
Ah, tukitoka jela nani anatutoa kama tusipotegemea hiyo hela?
Pia moja kwanza.
Tumia akili.
Aya, hiyo akili itatumika ukishatupa moja huko ndi. Usinichanganye kichwa. Mwenyewe nimevuruga huko nikotoka na yenyewe sielewi yani. Umeona?
Ah, ngoja kwanza baba.
Sio unaongea na demu wako hivi namna gani?
Bosi, bosi. Halo bosi. Bosi. Eh?
Eh?
Eh.
Samuel huyo.
Asa mbona haraka bosi, mbona hujatuambia?
We Samuel, we Nesta. Hey, we Samuel, we usije saizi bwana na wewe ndi. Eh?
Nilichokuwa nakwambia.
Naam.
We Samueli ndio tunawe. Kiko ngoja. Sikia sasa sikia.
Ngoja, wewe unafanyaje?
Nimevurugwa Kiko hela ya watu we.
Ah, ulikuwa unataka nikutumie hela. Ah, tunatolewa vipi polisi?
Ah, sio sasa Kiko. Wewe Kiko baadaye bwana.
Ngoja we, usizime simu.
Simu sipatikani. On D, yani hapo sipatikani.
Usizime. Okay, mmeniita kwenye kikao. Nini shida?
Mambo sio na mdomo. Ah, wewe ndio sio na mdomo, sio na mdomo. Tumekuita kwenye kikao ili kila mtu ajue humu. Kwa sababu gani? Nataka hapa vyumba tugawane. Hawa wapangaji wanalalamika. Kila mwamba anayekuja pale anataka kodi. Wewe juzi umeenda huko kwa John hapo. Umechukua unataka hela. Amekuja nayo dogo naye anataka hela. Kaja kaka mkubwa hapa naye anataka hela. Sasa wewe unafikiri kila mwenyewe nimekuja nataka hela, ananiambia alikuja yule kakako mwingine mdogo mimi, nikasema wewe ujinga unipe hela. Sasa tunawachanganya wapangaji. Tugawane vyumba, kila mtu vyumba vinaeleweka. Mzee aliacha vyumba vingi. Kila mtu ashike cha kwake. Ujue hapa unakuja unachukua kodi, unachukua kodi.
Sikilizeni, kwenye mkataba wa mzee au jinsi alivyojenga nyumba, si ndio? Alisema vyumba vigawane. Yaani tugawanyishe vyumba kila mtu. Ndivyo alivyosema.
Ondi, sikiliza.
Sio ndi.
Asikiliza basi, wewe usitaki kuleta janja.
Yaani tuambiane kwanza.
Umesikia mzee?
Hakuna janja, tuambie.
Haya basi sikia, mzee hakuandika, lakini vyumba tumebaki navyo sisi. Sisi tunaliweka mezani ili kama vipi linapita baridi, kila mtu vyake vyake.
Sawa.
Au vipi? Mwenyewe ananiboa. Kwanza nyie mnachukua kodi tu afu sijawahi kupata hata 100 yenu au vipi?
Kelele wewe.
Yaani wewe mdogo afu unaleta dharau.
Hujafikia umri. Wewe tukikupa 10,000 sasa ukaanza kushika 10,000 si ndio utaanza kutudharau, utakuwa unatuibia hela ndani huko. Ndio watu watakwambia kelele usishike hela. Wewe kazi yako wewe kusoma.
Shule tu, masomo.
Wewe na daftari, wewe na peni. Mambo ya hela hela wewe bado.
Sio kaza
Sikilizeni. Nimewasikia vitu kama babu nani baba amezaa tuko watatu. Mama tuko watatu, sawa? Lakini tuachane na wengine hao. Sisi ndio tunapaswa nyumba. Mnapiga kelele nyingi. Mimi mwenyewe natamani hiyo hela. Tugane vyumba kama tuna John, wewe mtoto. Mimi nataka pesa. Sasa mimi mlevi, najua mimi mlevi, nitapata hela ya pombe. Mimi mwenyewe mlevi, msahau tunalewa.
yaani hilo ndio kosa lako.
Nataka tugane nyumba hii, kila mtu kamata ya kwake.
Yaani na wewe, yaani narudia tena kusema.
Wewe kamata yako, kamata yako, kamata yako, kila mtu vyake.
Yaani hapa mimi katika familia ndio hii kila siku mzee alisema ya kwamba wewe peke yako ndio nakuangalia mwenye akili na Mwasopo. Ondi peke yake na mimi. Sasa nyie wengine mnapolalamika, sasa wewe tunakupa hela unaenda kunywea. Yaani wewe tukupe hela ukanywe.
Sasa nataka nifanye nini?
Akili gani?
Ah, sikiliza wamba. Alafu kwa kubahatisha niliangalia ile hati. Huyu mwamba sijamuona.
Hajaandikwa.
Hajaandikwa.
Hayumo.
Huyu si alizaliwa wapi? Ngoja kwa mimi na uhakika hicho kitu tunachokiongea tukienda mahakamani huyu mwamba hayupo kwenye mkataba huu. Yaani kwenye ile hati.
Alafu hii mkumbuke hii nyumba ni ya urithi. Yaani mnataka nyie mwanze kugawagawa. Nani alisema mambo hayo?
Sasa hapo na wewe.
Kwa hiyo wewe unasema mimi pia nyumba mimi sipo.
Sasa mzee alishalala, mzee amelala, lakini leo tunakuaje kwenye nyumba ya urithi tugawane vyumba? Hawa wapangaji wanaoletea ngebe, shida nini? Wewe si umepata hela majuzi kati hapa kupitia yule mpangaji Mama Juma. Si umepata hela?
Sasa
Kuna mtu alikufuata pale akakupiga kelele hujapata hela?
wewe hujachukua hela kwa Kiko kule.
Mimi nimechukua, sawa.
Sasa.
Nina haki kwa sababu si ndio wahusika wa familia.
Sasa. Mjeshi Kiko tunazingua. Wewe mjeshi Kiko tunazingua. Yaani wewe unataka hela wewe ule wewe tundi.
Lakini ukumbuke mimi nawafanyia nini? Ile nyumba pale chini tulianza kujenga nyingine mpya.
Hauna ngigana ni ile zilichukua dogo.
Nimesahau. Sasa anachukua dogo wakati dogo bado mwanafunzi. Kwanza wameandikwa kwenye hati miliki.
Shida sio wanafunzi, shida sio wanafunzi. Mimi nimeandikwa mimi, ile nimerithishwa mimi.
Bondi, mnanisumbua akili.
Nyie kama mnapasuka pasukeni, kama vile jengeni ya kwenu.
Fanyeni hivi. Paso paso. Mimi nife la kwangu, wewe kwako, afa kila mtu la kwake bwana. Mimi nikalewa ya kwangu.
Sasa sikilizeni, itafika wakati tutawekeana sumu hapa.
Bora isiwe sumu. Sasa mimi nataka maisha.
Yaani tutawekeana sumu kila mtu ili tubakie na mwenye nyumba mmoja tu.
Kabla ya sumu. Basi kabla ya sumu nyumba iuzwe.
Nyumba haiuzwi.
Yauzwa. Agudi kudi.
Wewe mwenyewe ondoka bwana, mimi na mingi zangu hapa kichwani. Naona kama yanavuruga.
Kusaidia. Shauri lako kudanganya, mimi naenda.
Kwa babu. Mimi hapa ninachokiona hapa, hao wote yani kama vipi bora niwafyeke tu. Sasa nishawafyeka wanaondoka, afu mimi nabaki mwenyewe. Au vipi? Kwanza hapa kati au hamna hata.
Hello. Leo unaongea na dalali Kiko aisee, Kiko. Yeah, dalali wa magari, si ndio? Yeah, ndio mimi mwenyewe. Sema. Kaka. Ah, milioni 5 hiyo ndogo sana, 5 ndogo sana. Mimi labda ongeze kuanzia milioni 10 hivi labda ningefikiria katika hilo. Ya, milioni 5 ndogo. Yaani kama inawezekana taongeza hiyo milioni 10. Unaweza ukapata hata kile kidogo dogo KST, unaweza ukapata cha kutembelea. Oya, tajiri. Ah, okay. Sawa sawa, nakupigia, ngoja nimalize, naona kuna jamaa hapa ameingia na gari hapa. Poa. Oya, nakuaje mwanangu?
Uliza hapa mambo mengi, ona gari nyingi hapo. Wewe sikiliza makini, angalia pale garaji.
Ya.
Ya, iko taka gari ndogo mia tembelea.
Kabisa. Tunatafutana.
Hii ndogo hii ndogo hii taka mimi ndogo sana hiyo tembelea huko.
Ndio yenyewe hii, ndio yenyewe hii. Unaiona ndogo? Wewe unataka namna gani? Rangi gani unataka? Hii au? Yoyote unayotaka, gari ziko kibao.
Hii yote yako wewe.
Zote namiliki mwenyewe. Wewe unataka gari gani?
Basi iko taka moja basi uza wewe, uza bei gani hapo gari wewe hii?
Wewe mzungu.
Iko toka Marekani, United States huko, iko fika hapa juzi.
Okay, sawa. Wewe mzungu umetoka United States. Unataka gari
Ndogo ndogo hiyo tembelea hiyo.
milioni 30.
Hiyo what?
Milioni 30.
Mbona iko piga bei wewe? Uza.
Wewe si mzungu?
Ayo iko angalia mimi toka kwa ndege iko fika hapa wewe piga bei nini?
Mzungu hapa ni Tanzania.
Ah.
Hapa Tanzania.
Bana nyinyi iko uza hela nyingi sana, hela mingi iko taka wewe, mimi hapana. Basi kama iko taki gari yako acha.
Sikiliza, gari si nzuri.
Sasa iko punguza bei.
Milioni 25.
Yote hela nyingi wewe, hii gari ndogo.
Babu, wewe mzungu hapo una hela, unakujaje Tanzania?
Ah. Iko na begi iko penda hela wewe.
Wewe upende hela wapi? Umeonekana umebeba maheadphone ya simu tu hapo unatembea tembea.
Sasa iko punguza taka bei ndogo chipu.
Wewe una bei gani? Wewe una bei gani?
Ah, iko wewe kupa mimi, iko wewe kupa milioni 5.
Milioni 5. Kanunue mbuzi ufuge.
Hey, iko penda. Gari iko tumia muda mrefu wewe, muda mwingi sana wewe iko tumia hii gari.
Milioni labda tukuuzie buta kama ile inalopita.
Hii sio gari bwana, wewe iko taka gari bwana.
Sina tairi hiyo, tairi mbili.
Alafu wewe iko dalali kweli wewe?
Dalali mwenyewe bosi.
Ah, basi iko onyesha sasa, mbona wewe gari iko fungua mtu mwingine kule, wewe iko onyesha afu unaniambia wewe gari yako hii.
Yule ndugu yangu anajua kabisa magari makubwa.
Ah! Oya mwanangu mwenyewe tapeli kitambo mjinga wewe. Alafu unakuona wewe unafungua, alafu unakuja unasema gari zako. Mwanangu mbona unakuwa muongo muongo wewe?
Wewe mwenyewe Mungu tu.
Tapeli. Yaani mwanangu unanipiga ile. Hey, kumbe mwanangu mwenyewe kitambo mwanangu unataka kunipiga chinja wewe unaona kama una hata fungua.
Wote matapeli tu.
Ah, acha ujinga mwanangu.
Tumekutana, wewe tangia lini unaongea Kiingereza? Kiingereza cha wapi? Mzungu wa wapi? Wewe si mweusi tu, mtoto wa mzee Juma hapo kati.
Achana na mzungu wa wapi. Mimi nilivyokuona kwenye gari vile umekaa kwenye gari unaongea na simu nikajua gari zako nini, kumbe mwanangu kipande tu. Ah.
Sawa, lakini wewe na wewe mzungu muongo tu. Mchosho. Kwanza umevaa yebo, mzungu gani?
I don't want peace.
Yesu!
Oh God, have mercy.
Oi, usikose kulike video zetu, kucomment, pia kushare katika akaunti yetu ya Wauwe Production Media, na pia usisahau kusubscribe channel yetu. Tunawapenda. Yaani huyu mwanaume kumbe ana mameseji ya wanawake wake kibao humu ndani. Sasa subiri leo arudi, yaani lazima nimwache, haiwezekani. Yaani kumbe anafanya mambo yake ujinga ujinga tu huko nje. Subiri.
Hey, babe.
Hi.
Mambo poa, uko fresh?
Yeah.
Mbona haraka kwenye simu mama? Nini shida?
Hey, hii message ya nani?
Huyo
Yaani huyu nani ambaye anakutumia kwamba leo nakupenda na kuhitaji sasa hivi? Nani huyu?
mke wangu, sijawahi kukudanganya.
Oh, nitolee Roki.
Ngoja, sijawahi kukudanganya.
Toa password ni muone huyo mtu. No, hujawahi kunidanganya nini na kati message zako zinaonekana kabisa.
Lakini si unajua mimi sijawahi kukudanganya. Mimi siwezi kukudanganya wewe mke wangu.
Hujawahi kunidanganya nini? Message hizi hapa, yaani unaondoka huko kumbe unanicheat eh?
Okay, sawa. Angalia, ngoja. No, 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 angalia. Mimi siwezi kukudanganya.
No, wewe mwanaume unanicheat, mimi siwezi, no.
Ngoja. Nisikilize, nisikilize.
Yaani message kabisa hizi hapa zinaonekana hapa, hakuna cha kunani nikusikiliza nini na kusikiliza kitu gani?
Hapo huyu ngoja, ngoja basi.
Eh?
Wewe njoo kwanza, njoo.
Na kusikiliza nini?
Please, hebu nisikilize.
Hapana, msiweze kusikiliza. Kumbe unaondoka huko unaniambia kwenda kazini, kumbe hata kuna cha kwenda kazini.
Ngoja. No.
No, mimi sitaki.
Sikiliza basi kwanza.
Hapana, niambie kwanza huyo mtu ni nani ndio tutaelewana hapo, lakini bila hivyo hapana.
Huyu ngoja. Okay, sawa. Huyu dada ni muuza matunda tu.
Muuza matunda anakutumia na kupenda, tena yani isitoshe kabisa umemsave my love.
Karibu na ofisini kwetu.
Yani no, inaonyesha dhahiri kabisa ni mtu wako.
No, hamna. Angalia, si huyu hapo naona muuza chakula nimeandika.
Hapana, siwezi muuza chakula eh. Muuza chakula nakwambia kwamba nakupenda na kuhitaji.
Kwamba mkutane.
Damn it, baby. Yaani unashindwa mimi kunielewa, mimi sijawahi kukudanganya.
No, yaani hakuna cha kukuelewa.
Bado na nani?
Ninakuelewaje mimi afu unaniambia kwamba nakuelewa vipi?
Huyo ni muuza matunda.
Basi kama ingekuwa hivyo basi usingeniweka ndani mimi ukaendelea na wanawake wako huko nje.
Oh my God.
Lakini mimi siwezi kukuelewa. Bila huyo mtu kuniambia kwamba ni nani, hatuwezi kuelewana hapa ndani.
Okay, sawa.